Good evening na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha vile hali ilivyo sasa hivi kutoka kule Ol Kalou ama kutoka kwenye eneo bunge la Ol Kalou, Nyandarua County. Viongozi wa UDA, watazamaji wangu, wanaendelea kukumbana na masaibu. Watu wa Ol Kalou wameamua enough is enough. Kuanzia asubuhi ya leo, watazamaji wangu, viongozi mbalimbali wa UDA na pia viongozi ambao wanaisupport UDA wamekuwa wakikataliwa kuingia kwenye kituo chochote kile cha kupiga kura, na mpaka sasa hivi jioni hivyo hivyo ndivyo hali inaendelea kushuhudiwa. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kuwakumba viongozi wa UDA wakati wanaendelea kujaribu kuingia kwenye eneo bunge la Ol Kalou, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kama kuna viongozi ambao sasa hivi wapo taabani ni viongozi wa UDA na wananchi. Kipindi hiki uchaguzi mdogo wa kule Ol Kalou, watazamaji wangu, umeweza kunifurahisha kwa sababu ni wananchi ambao wamejitokeza kusimama na kura zao, ni wananchi ambao wamekuja kusimama kupinga voter bribery, wamekuja kupinga mtu yoyote ambaye atakuja kuleta corruption kwenye huu uchaguzi mdogo wa pale Ol Kalou. Viongozi mbalimbali wa UDA, watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekuwa nikiwaelezea, walijaribu kufika kule Ol Kalou kina Eric Wamumbi. Yaani unashangaa by saa 11 viongozi walikuwa wameanza kuingia pale Ol Kalou, na saa hizo hao viongozi wanaingia hapo hata sio wa hilo eneo, hawajakuja kupiga kura. Sasa unashindwa umuhimu wao kuja hapa Ol Kalou siku ya leo ulikuwa ni wa kazi gani? Kwa sababu hata sio bure wananchi wamewafurusha, sio bure wananchi wamewakataa, wakawaheko na wakawakimbiza kabisa kuyaondoa kwenye baadhi ya maeneo ya kupiga kura ama vituo vya kupiga kura. Sasa baadaye, watazamaji wangu, mwendo wa masaa ya jioni hivi, Moses Kuria, mmoja ya campaigners wa UDA ambaye amekuwa akienda kule Ol Kalou kufanya ziara zake za maendeleo, amekuwa akisaidia watu, hata ni mmoja ya viongozi ambao walionekana kutaka huyu kiongozi wa UDA aweze kushinda kwenye huu uchaguzi mdogo, lakini uwepo wake leo haukuwa unahitajika kabisa. Amejaribu kufika kwenye kituo cha polling station, akaambiwa hapa hatukuhitaji, msaada wako leo hatuna haja nao kabisa. Na sio yeye peke yake, watazamaji wangu, kuna viongozi mbalimbali wa UDA ambao hawajadhubutu kuingia hapa kwenye upande wa Ol Kalou. Najua wanapata tu ripoti wakiwa mbali, hapa ground mambo iko namna hivi. Kama hakuna gari ambalo linaruhusiwa kuingia pale, inamaanisha ni lazima yule ambaye anaingia ajulikane ni nani. Kwa hivyo tu ukishuka kwa gari ukionekana huyu ni fulani, hapo hapo wananchi wanakwambia geuka uende. Kwanza kabisa wewe kiongozi wa UDA, kama hauko pale Ol Kalou siku ya leo kwa ajili ya kupiga kura, ujue ya kwamba hakuna nafasi yako. Wananchi wamesema hawataki kuona kiongozi yoyote ambaye anajihusisha na Muchina ama yoyote ambaye ana support serikali ya Kenya Kwanza. Mambo yanazidi kuchemka, watazamaji wangu hapa. Wananchi wameamua liwalo na liwe. Kama watataka kutupiga risasi watupige, kama wanataka kutupia tear gas tuko tayari kwa lolote, lakini hatutatishwa. Tutaendelea kulinda kura zetu na hakuna gari ambayo itakuwa inaingia kule kwenye kituo chochote cha kupiga kura siku ya leo. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, tayari zoezi la upigaji kura limeweza kutamatika kwenye vituo mbalimbali, ingawaje huu uchaguzi wa siku ya leo ama uchaguzi mdogo ulianza kukumbwa na masaibu kuanzia mwendo wa saa 8, na tunatumai ya kwamba by saa 8 watu wengi walikuwa wameweza kupiga kura zao. Sasa kuanzia hapo mpaka mwendo wa saa 11 imekuwa ni kimbikimbi, imekuwa ni vuta ni kuvute kati ya goons na wananchi, kati ya maofisa wa polisi na wananchi. Yaani watazamaji wangu, kuanzia mwendo wa saa 8 siwezi nikasema ya kwamba kumekuwa na turnout kubwa ya wananchi kupiga kura, kwa sababu sasa baada ya hapo imekuwa ni fujo, imekuwa ni ghasia, goons ambao wamebeba bunduki wakaingia kwenye vituo vya kupiga kura, waka take over, wakaanza kuwafurusha wananchi. Yaani hata hawangesubiri jioni iweze kufika uchaguzi uishe. Hapana, tayari fujo zilikuwa zimeanza kushuhudiwa kuanzia mwendo wa saa 8, na hawa goons walianza kuonekana asubuhi, watazamaji wangu, na yale magari yao, zile Prado zao za black. Kipindi hiki hata hawajajificha kabisa, wamejitokeza mpaka mbele ya maofisa wa polisi. Hii ni maana ya kwamba hawa maofisa wa polisi na hawa goons ambao wamevalia mask, wako na bunduki ni kitu kimoja. Hawa hizi sio timu mbili tofauti, watazamaji wangu. Alafu unaona sasa hivi waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen anajitokeza na kusema ya kwamba hao goons watakuwa wanachukuliwa hatua za kisheria. Hao goons ambao walikuwa wako armed kule upande wa Ol Kalou watakuwa wanafanyiwa uchunguzi ili waweze kukamatwa. Yaani kwa Kipchumba Murkomen yeye ni kama amesikia kuhusu hawa goons sasa hivi. Hawa goons walimekuwa pale Ol Kalou kwa kipindi kirefu. Walianza kuvamia gari la Rigathi Gachagua, walianza kutrail magari ya viongozi wa DCP, wamekuwa wakifuata mpaka Kanini Kega, mbunge wa Ayala ambaye hivi majuzi aliweza kuvamiwa pia. Yaani watazamaji wangu, haya magari sio mageni, lakini unaona kwa Waziri Kipchumba Murkomen anasema ya kwamba yatakuwa inafanyiwa uchunguzi, ili hali haya mambo yote yalikuwa yanafanyika wakishirikiana na maofisa wa polisi. Yaani watazamaji wangu, saa zingine ni kama serikali inaona wananchi hawaoni mambo mengine ambayo yanafanyika hadharani mchana peupe kabisa, alafu anasema ya kwamba ni wao wao watakuwa wanazidi kufanya uchunguzi. Hata kuna video mtazamaji wangu itakuwa na kuandalia ni kuonyeshe kuna baadhi ya viongozi wa UDA ambao wameonekana kushirikiana na hawa goons ambao wamejihami, wako pamoja mpaka wanaingia kwenye hayo magari ya hao goons. Na hao ni viongozi wa UDA. Hii ina maana gani watazamaji wangu? UDA ndio imepanga hao goons wote wakuje kuvuruga huu uchaguzi mdogo wa siku ya leo kule Ol Kalou. Hebu jionee vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, huku zoezi la kuhesabu kura likiwa limeanza, lakini bado kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kwa sababu unaona water cannon zimeanza kuingia barabarani sasa hivi. Sasa water cannon za kasi gani watazamaji wangu? Hizi fujo zote zimesababishwa na wale maofisa wa polisi ambao walikuwa wamevaa mask, wako na bunduki. Sasa water cannon zimekuja kuvamia nani? Zimekuja kudeal na nani in short? Maofisa wa polisi wanastahili kudeal na mwananchi ambaye anatetea haki yake, ambaye anatetea kura yake, ama anastahili kudeal na yule goon ambaye ako na bunduki? Mbona hapo watazamaji wangu Ol Kalou mambo yanaonekana hayafanyiki kwa njia ambayo ni ya haki na usawa, kwa sababu mwananchi sasa amebaki peke yake. Wewe simamia kura yako ujitetee. Askari hayuko pale kukutetea, askari yeye ako pale amenyamaza tu, anaona goons wako na bunduki ndio hawa, lakini hakuna hatua yote ambayo inachukuliwa dhidi yao. Kabla sija kupeleka pale ground, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tũraingĩra nacio. We are people, you are people. Gũtirĩ mũndũ ũraingĩra.
We have got our own constitution right. Hapa hakuna gari inaingia. Watu wafanye nini?
Gũtirĩ ngari ĩraingĩra.
We are ready for everything.
We are ready.
Hakuna gari inaingia hapa.
Kwa Ol Kalou vota. Gũtirĩ ngari ĩraingĩra.
Lazima tupewe haki yetu.
Unaona haki yetu, lazima tupewe haki yetu.
Hakuna gari inaingia hapa. Hapa hakuna gari inaingia. Hatuongei na hatujavaa mask. Tunaongea mchana peupe.
Hata nyinyi hivyo hivyo, chairman wa pikipiki anasema, tunasema hapa hakuna gari inaingia, wale wana vote wa vote gari, hakuna gari inakuja kuvote. Tutokee wa vote. Sisi tunasema ule atachaguliwa ndio mbunge wetu, na ndio tunasema ni one term.
Ithurano ici rĩngĩ mwana thoga.
Sisi ni one term. Ndio tumerudia tuthurane sisi tumechaguana, ni kura tatu, ni kura tatu, ni kura tatu tunafanya nini? Sisi tunasema one term. Sisi ni watu wa one term.
Sio kulazimishwa, na tukilazimishwa hatuwezi lazimishika, tutakaa tu hivyo polepole, amani amani, hivyo hivyo mpaka Kamau katangazwe. Kwa sababu tena kiongozi wetu wa mlima Gachagua alifukuzwa, huyo ndiye.
Kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule upande wa Ol Kalou. Kwa kweli ni uchaguzi ambao umekuwa wa kihistoria. Tumekuwa na chaguzi zingine ndogo, lakini huu uchaguzi wa hapa utaingia kwenye vitabu vya historia. Ni uchaguzi mdogo, lakini unaweza kufikiria ni general election ya mwaka wa 2027. Ni mbunge tu mmoja alikuwa anachaguliwa, si hata viongozi wengi. Hakuna kiti cha MCA, hakuna governor, hakuna women rep, hakuna senator. Ni mbunge tu huyu mmoja kwenye eneo bunge nzima ndio amekuja kufanya kila kitu kikasimama pale Ol Kalou. Sasa sembuse 2027 mambo yatakuwa namna gani? Kwa sababu sasa haitakuwa mambo ya Ol Kalou peke yake, itakuwa ni kila eneo, all the 47 counties. Hebu niambie watazamaji wangu, all the 47 counties, kila county ikipewa more than 1000 police officers, au ni police officer wangapi watazamaji wangu? 47,000 police officers ndio watakuwa wanahitajika kwenye huo uchaguzi wa mwaka wa 2027, kwa sababu mambo ambayo yamefanyika hapa Ol Kalou siku ya leo ni picha kamili ya mambo ambayo tunatarajia pale mwaka wa 2027. Na kwa mimi watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na huu uchaguzi wa siku ya leo, vile ambavyo umeweza kuona matukio, goons, wananchi wakakabiliana na wao, wananchi wakafunga barabara, hawataki watu wanaingia kwenye polling station. Unaona ile mbinu ya upigaji kura ambayo imetumika hapa Ol Kalou siku ya leo ndio inastahili kutumika pale mwaka wa 2027. Niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na habari zaidi za kuwafahamisha.